Exo, kuna kabisa nime-identify.
Eh. Oh, biashara.
Eh, si unaona sahii, unajua ukipata hata pesa ingine kidogo una identify biz kama ile pesa yenye ulitumiwa ile time wanataka kuenda nayo college.
Eh. Mm.
Unajua at least tukiinvest kwa hiyo biz, unajua hapo profit utokanga hata times 4.
Mm. Oh, kuna business idea.
Eh, sana sana ile do yenye ulitumiwa ya college.
Eh.
Unajua sahii before uingie college hizi mwezi 3 zenye zimebaki ni biz tunachapa 2 months imejipa.
Eh, tunaweza. Oh, na profit inaweza kuja times 4.
Eh, sasa unajua vile ina grow ndio ina za profit.
Eh. Oh.
Eh, profit ni kitu yenyewe immediately umeanza, imagine, na ni times 3.
Eh.
Sasa unajua ikienda after 2 months then at least tutakuwa na hiyo pesa, ukienda college bado unapiga piga hiyo shit.
Eh. Naweza kuwa na hiyo pesa hata mara tatu.
Eh, bado unaweza drive hata na one year tu. Hata one year ni mbali, kitu 6 months vizuri, tukifanya hii biz una drive.
Eh. By the way, na idea fiti.
Eh, than kuweka pesa.
Unajua ya huwezi jua
Unajua ukitumiwa pesa hii hapa Nairobi unaweka huwezi weka pesa kwa zinaweza potea. Si unasikia ile bank ilipoteza pesa ya watu?
ya watu walienda wakaiba. Ndio maana hata mimi napendanga everything, hata kama ni idea, napendanga kuweka mbele ya Bwana.
Yes, unaona? Mm.
At least Mungu afanye nini?
Mm.
Aibariki at least kama kuna shetani anaweza taka kuinterfere naye ifanye nini?
Mm.
Isiinterfere, si ndio?
Mm, hiyo
Yeah, so at least wacha tu tuombe, at least tuombe idea, at least tukishaombea idea sasa at least idea inaweza kuwa vizuri, si ndio?
but mi naona tungetaka hata biz ikishaanza ndio.
Ah, si maombi ni poa kama tujaanza. Maombi unajua ni kitu ambayo inashikilia.
Mm.
Sasa wacha tu tuombee idea, alafu tukishaombea idea sasa si tunaweka tu pesa.
God have mercy upon us.
Mm.
Sasa wacha tu tuombe. Baba, ninakuomba siku ya leo Baba. Umeona ndugu yangu amekuja hapa na idea ya biashara Baba, amesema ni times 3 Baba. Baba, kama huyu kijana anaweza kuwa na akili ya kuniibia ama kunipora pesa zangu ambayo nimetumwa Baba. Baba, umuondoe kwa njia yangu kama bado sijampatia pesa.
You be mumu. Think say they wise.
Baba, kama kuna idea hii idea mbaya ya kunifilishisha nikufe Baba, yeye ndiye akufe wa kwanza kama sijakufa Baba. Baba, naomba hii idea kama ni ukora tu ya kukula pesa yangu ambayo nimetumwa na mzazi eti tu invest. Anajua anataka kunipima akili Baba. Baba, huyu jamaa agongwe hata kama na ndege huko nje Baba, azime katika jina la Yesu. Amina. Sasa ulikuwa unasema ni how much? Ulikuwa unataka how much?
Mi naona tu bado nifanye research vizuri.
Hmm.
Unajua kuna mtu tunafaa ni meet by now.
Research tena.
Ah, si research tena, biz naye tutaendeleza tu, lakini si sahi.
Si umesema ni kutransferia pesa yenye nime.
Ah, pesa usitume sahi, haina haja ya kutuma pesa mapema, mtu akae na pesa kama kitu yenyewe haijaivana.
Ah, basi umesema hapa sasa hii eti pesa inatakikana yenye tukileta sasa hii inaanza.
Eh, wacha maneno mingi, wacha nifungue mchezo hata maji nikunywe, wacha maneno mingi.
Sasa tuache tena maneno ya biz.
Si ati tunawacha for now, bado iko pending.
Eh.
Nitaulizia ulizia wa maboys wenye waliniambia hiyo story.
Oh. Mimi nilikuwa nafikiria unataka pesa sasa hii.
Ah, pesa sitai. Sahii tunapeleka pesa wapi Exodus yani?
Oh.
Sahii sio ni haraka ya kukuwa na pesa na ujui chenye unafanya nayo.
Yeah. Yeah.
Eh, but tuna organize.
Sasa utaniambia ukiwa ready.
Eh, kuna hata pesa yangu nategea itatoka mahali,
God have mercy upon us.
Oh.
nitashughulika tu nayo.
Oh, sasa.
Eh, but we kama uko interested ndio utakuja kuingia kama ushaona biz yenyewe.
Eh. Sasa utanipigia tu simu ukiwa ready.
Sasa haina noma.